What you do or what you are trying to relate to your friends, make sure that you are trying to make happiness to your friends, because the conception nowadays, there are many diseases. So if that is the case, if you are making your friends angry all the times, it means what you are increasing is to make them sad. And sadness makes some people to become even sick. Tumsifu Yesu Kristo. Do you understand, dear brothers and sisters? Yes. Kristo. I would like to tell you one thing, dear brothers and sisters. I would like to know, for this interconception here, we are talking about happiness. If we explain about happiness, it means that it is the preparation for the coming happiness, which is forever and ever. We are here in the world trying to prepare the way we are going to live after this life. It means the way you are today, it is the preparation the way you will be forever and forever. If that is the case now, wherever you are, daughters and brothers, wherever you are, what you do, is it making happiness to your friends? Happiness. Wherever you are, if you are absent, people should feel your absence. Some people, maybe if you are not present, they are becoming happy and clapping their hands. Mtu haupo, watu wanapiga makofi. Jamani, ni nzuri hiyo? Jamani, ni nzuri hiyo? Mtu umeondoka, watu wanafurahi sana, bora tupumzike, matatizo yamepungua. Kwa hivi inakuwa ngumu kuzungumzia furaha, kwa sababu furaha tunaoizungumzia ni ngumu kuzungumzia furaha ya mbinguni iwapo furaha tu ya hapa duniani tunashindwa kwanza kutengeneza. Tunaotengeneza furaha hapa duniani ni kweli haiwezi kuwa katika ukamilifu, lakini lazima tunayoitengeneza hapa, kila mmoja amtengenezee mwenzake furaha. Amtengenezee nini jamani mwenzake? Furaha daima na milele. Be the advocate of happiness. Uwe wakili wa furaha, usiwe wakili wa matatizo. Do not be the advocate of wars and other chaoses. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, nyote tuliokusanyika hapa leo, kila mmoja, mimi nilipojaribu kufanya utafiti, nilipojaribu kutafuta, nilipomsoma yule mzee toka nilipomuona nikiwa mdogo mpaka siku ile amefariki dunia, nikaja nikatafuta, ni kweli alikuwa na upendo, alikuwa mnyenyekevu, alikuwa, lakini lengo ukimwona alikuwa na lengo la kutengeneza furaha kwa kila mtu. Manake lengo la maisha pia ni kuwa na furaha. Lengo la maisha sio taabu. Tumsifu Yesu Kristo. Lengo la maisha ni taabu. Kumbe yule ni wakala wa furaha, kwamba kwa maandalio ya furaha, kwa sababu unapoishi una furaha, una amani, hata afya inaimarika. Lakini unapokaa umejaa hofu, maumivu, machungu, masikitiko, kila siku ni Ijumaa Kuu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wengine mna Ijumaa Kuu toka mkiwa wachanga. Unajua tumezaliwa na Ijumaa Kuu, kwa sababu mtoto anapozaliwa analia, kile kilio anachokilia, na tunajua katoto kakilia ujue kataishi. Ukiona kimya ujue hapo ni machozi. Mtoto huyo ukiona amezaliwa bila kulia na akabaki mzima, sijui kama yupo. Kwa hivi ni ishara kwamba hii Ijumaa Kuu sisi maisha yetu tusiyatafsiri kama ni mateso, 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 mahangaiko. Lazima ifike nyakati tuone kwamba duniani ni mahali pazuri pa kuishi. Na ndio maana maaskofu walipokuja hapa Tanzania kwenye mkutano ule wa AMECEA wa zile nchi za Afrika ya Mashariki na zingine za Kati, zile nchi kama 10 hivi, kumbe unakuta kwamba walipokuja kwa namna pekee walijaribu kuhimiza kwamba hapa duniani ni mahali pa amani, ni mahali pazuri pa kuishi, na wakahimiza zaidi kutunza mazingira. Na wanahimiza hiyo kutunza mazingira katika maana kwamba mazingira yakitunzwa hapa duniani patakuwa mahali pa furaha. Bado unakuta kwamba lengo duniani hapa paonekane kama mahali pazuri pa kuishi, mahali pa furaha, sio mahali pa mahangaiko na taabu. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa kusema hayo, kila mmoja wetu leo lazima ahakikishe kwamba anajaribu kutengeneza zaidi kuwa wakala wa furaha na sio wakala wa machafuko, mahangaiko na mateso. Siku zote katika vinywa vyetu fikiria furaha ya mwenzako, fikiria furaha ya mwenzako.